Yeah, that's what's up. That's how we do. Mambo ni vipi? Naitwa Talent bwana, karibu katika YouTube channel yangu, na kama huja subscribe na kukumbusha kusubscribe ili kusudi tuende kuweza kwenda sawa, tuende sambamba kabisa. Na kama kawaida nipo katika ile session ya kujibu maswali ya watazamaji wangu. Yes, kuna swali lilikuwa limeulizwa kwamba bro, tunaweza vipi tukatengeneza beat ya Bongo Flava. Okay, so na hapa leo nipo kwa ajili ya kukuelekeza namna gani ambavyo unaweza kupiga beat ya Bongo Flava. Yes, ile nzuri kabisa ambayo inaweza kukutengenezea hit song mtaani, au sio? Bila kupoteza time, tuende tukasikilize hii instrument ambayo nimeitengeneza, then baada ya hapo tutakwenda kucalculate kitu kimoja kimoja ambacho nimetumia. Alafu baada ya hapo tutakwenda sasa kuchambua, kuelekezana namna gani ambavyo ilizingatia nini na nini na nini ili wewe unapokuwa unapiga beat yako basi mambo yaweze kwenda kuwa sawa. Let's go. Okay, that's the whole project. Hiyo ndio project nzima kiujumla. So ni beat fulani hivi, mambo yale ya kina Jay Melody na nini. So hizo ni beat ambazo siku hizi zinapendwa sana. So ukijifunza namna ya kuzipiga hizi will be much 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 better, au sio? So tuangalie kitu kimoja kimoja ambacho nilipiga humu. Nilipiga na kwa nini nilipiga na kilipa matokeo gani? Yes, actually beat sijaimix na sipo hapo kwa ajili ya kufundisha mixing, okay? Niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo unaweza kupiga beat Bongo Flava. Okay, tuangalie kwenye upande wa drums. Yo, so kama ambavyo ukiangalia beat yangu iko na the drums ziko na vibes. Let's listen it. Tuone. Wow. Nilianza na nini? Yes. Kwanza nilianza na snare. So, hii ilikuwa ni kingoma. Yes, actually ilikuwa ni kingoma fulani hivi, kikopo tunasemaga. Unajua katika kupiga snare unaweza kupiga snare zaidi ya moja. Unaweza kupiga snare hata sita, kwa ajili ya kukipata kile kitu ambacho wewe unakuwa unakihitaji. Kwa hiyo usiogope kupiga snare. Sometimes unaweza kupiga snare moja na beat yako ikawa iko vizuri, lakini sometimes unaweza kupiga snare mbili, snare tatu, snare nne. Kwa mradhi mafua kidogo yanasumbua, yeah, unaweza kupiga snare 4, 5, 6. Yeah, mradi tu wewe ukawa unajua unataka nini. Kwa hiyo mimi nilipiga hapa snare nafikiri ziko tatu, kitu kama hicho, tatu au nne, tutakwenda kuziangalia. Lakini ya kwanza ilikuwa ni pam, pam. So ya pili ilikuwa ni yeah, so yani kuleta ile ule yani unajua issue hapa ni kupata ile groove, kwa sababu Hizi drums zinatakiwa zenyewe kwanza zilie vizuri before hata sijaweka vinanda na kila kitu. Kwa hiyo kutengeneza ule mchakacho, yani ile groove ya beat yangu, yani nishasema groove ni vibe, kupata ile vibe, kwa sababu vibe haipo kwenye vinanda, vibe ipo kwenye drums. Kwa pale unatakiwa utulie kidogo, upate time uweze kutengeneza drums zako ziwe fantastic. Okay. Yeah. Okay, ukichanganya na hichi ndio wewe. Yes, yani hapo tayari yani yeah, unaona mtoto tena pembeni pale yani ashaanza kuvurugwa na vitu kama hivyo hapo, umeona? Yeah, so it makes sense sana. Kitu kingine ilikuwa ni yeah. Sasa hii simama kama snare. Okay. So iko na stereo but I like it. Nipenda hiyo stereo kwa sababu kama ina panning kidogo. Kwa hiyo ukiachia zote unapata hichi. Okay, so nikaja kuweka na hii snare. Sasa hii ni snare ukweli sasa. So na ukiangalia hapa nimeongeza sauti ya kuipa punch. Sometimes unapokuwa unapiga vitu vyako sio kila kitu unatakiwa upunguze. Vingine jaribu kuwa unaongeza. Yeah, kuna kitu utakuwa unapata. Yeah. So ukiangalia snare na snap. Yeah. Okay, tukiachana hizi. Wow, it makes sense, yeah. Yeah. So kaja na ngoma hapa moja tu. Yeah, ongeza sauti kidogo. Yeah. Very simple progression. So ikaja na ngoma nyingine, hii ilikuwa ni tom. Umeona? Yeah. Ya juu. So zinakuwa kama zinapokezana. Yeah. Inaiba. So ikaja hapa na kiki. Yes. Yeah, so I like that. Yeah. So mambo hapo yakawa bie. So ukiangalia hapa kwenye namba 11. Yes. Yeah, so nikaja nikaongezea na hizi percussion. So tukiziachia kwenye beat tusikie. Yeah, so hizi ilikuwa ni hizi ilikuwa ni zile kimchiche chiki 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 chiki. Chiki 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 chiki. So hizi ni mchicha, lakini pia hizi unaweza ukazitune au unaweza ukatumia mchicha za aina zozote zile, itakuwa inategemeana na wewe biti unatakaje. Lakini nachokuelekeza hapa ni kwamba utakuwa uzingatie unapotaka kupiga biti ya Bongo Flava, lazima uwe na hizo kama mchakacho, hivyo vingoma, vikopokopo na nini, so vinakuwa vina make sense. Unaona? So hizi ni kuna hichi pia kichuma na kikopo kaka. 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 Basi yoyote kuleta ladha. So kitu kingine ambacho naona hapa kita make sense zaidi, mje tujaribu kuweka shakers. So kama shakers hauna, ndio muda unatakiwa uwasiliane na mimi kupitia hizo namba ambazo ziko hapo chini. Na kila kitu ambacho nakiona humu ndani ambacho mimi nimetumia, kama wewe hauna, basi ni muda wa kuhakikisha baada ya kumaliza kuliangalia hili somo, basi unanitafuta ili tuweze kupatiana, okay? So nitajaribu niongezee hizi shakers, nimeona kama zinahitajika hivi, tusikie. Yo. So tukitoa, so Unaona groove inakuwa, lakini kuna kitu kama kinakuwa kinamisi hivi. Tukitia shakers. Yeah. So tukianza tujaribu shakers aina nyingine tuone. Jaribu hizi. So sasa groove inakuwa imefanyaje? Imekamilika vizuri hapo. Kwa hiyo drums zangu za Bongo Flava yangu ndio hivi ambavyo zinasikika. Yeah, so ukiangalia kiki pia nayo inakuwa yani kiki inapiga kwenye moyo kabisa, unakuwa unaisikia vizuri. Yeah. Yes, kiki naona kabisa wow, ina bounce, ina snap vizuri sana. Okay. Tena kesi bilingita tubete bonde bende kama mayele taratibu mama usijali bende bende chum chum ni chum chum baby ni. Tuachie kwa kidogo tusikie jinsi ambavyo zitatoka hapa.
My internet baby, chum chum baby oh.
So vitu vina make sense. Chum chum ni chum chum baby ni chum chum ni chum chum mami ni chum chum ni chum chum baby oh baby oh baby. Okay, so the next things ilikuwa ni kodi sasa. Kupiga kodi, yani kodi zilikuwa ni hizi. Yo. So ukiangalia hizi ni padi ambazo zipo katika Kontakt. So actually kama huna Kontakt this time pia kawasiliana na mimi tujue tunafanyaje. Lakini pia hizi library za Kontakt kama pia utazihitaji, unaweza ukaja kuonana na mimi hapa Kimara, au kama uko mkoani unaweza tukawasiliana nikakutumia, au pia unaweza ukatuma external yako kwenye bus ikaja huku ukapata mzigo na ikarudi. Okay. So nitumia Yamaha 900 hii hapa kwenye padi. Yes. Hizi hapa padi. Nisikumbuke ni ipi nilitumia, lakini nitumia padi hapa. Kwa hiyo ni progression ya kawaida tu, hata kama unachora unaweza kuchora vizuri kama hivi, unaona kabisa. Yo, so unaona kama hapa mambo yanakuwa mazuri kabisa. So ilikuwa ni padi. Padi ni kwa ajili ya kuleta feeling ya msanii anapokuwa anaimba, lakini pia huwa hizi hatuziachii sana, kwa bidi zisikike kidogo kwa mbali. So padi pia ikaendana na chords. Nasikia hii nitumia Triton. So kama Triton pia hauna, unaweza kuwasiliana mimi nikaweza kukupatia hii hapa ambayo nilitumia katika kupata hizo chords. So ukichanganya na hizi padi zangu ana tena chuma bene bene kama mayele taratibu mama usijali mkongo sitakupakia ninikomeshe my dear, nini sasa kumia wakati penzi nikufurahia chumu chumu mama. Yo, so na mambo kama hivyo. So the next thing, so ukifungulia hapa pamoja na drums zangu na kila kitu, ndicho ndio kitu ambacho utaenda kukipata. Twende. Anatena kiss feeling guitar. So the next things ilikuwa ni guitar. Hapo tu kufungua tu hiyo mute, the whole things. Tayari safari ya mafanikio ya mziki wako ishaanza kuonekana. Yes. So unajua the thing is ni kujua ni vitu gani unahitaji kwenye kupiga mziki gani na kwa wakati gani. Hivyo vitu ukishaelewa kama producer inakuwa ni rahisi zaidi kutengeneza mziki wako kuliko ukawa hujui ni vitu gani vinahitajika sehemu gani kwa wakati gani. Kwa hiyo utakuwa unachanganya maharage pamoja na pilipili, chumvi, kachumbari, ukavichanganya. Kitakachokwenda kukutokea hapo watu watakuwepo wakati upo chooni. Kwa hiyo lazima wauzingatie. Kwa hapa nilipiga gitaa lakini ni mute gitaa, tusikie. So hii inaitwa mute guitar, ni ipo katika upande wa contact, lakini pia kama hauna, it's time kwa wewe kuhakikisha unawasiliana na mimi ili uweze kupata hii mute guitar. Ni nzuri na maproducer wote Tanzania wanatumia wote, mpaka na mimi mwenyewe. Sasa kama wewe haupo katika hilo kundi, jiulize una matatizo gani, kuhakikisha na wewe haupo katika hilo kundi la watu ambao hawana vitu vizuri, kwa sababu mziki mzuri utasikia kuona kwa wenzio. Kwa hiyo hii mute guitar nilipiga tu kawaida. So huu ni mfumo wa kawaida kabisa ambao hata wewe mchoraji unaweza ukachora, mpiga kinanda unaweza ukapiga pia. Yo, so hiyo ndio ambavyo jinsi ambavyo ilienda. Kwa hiyo tukisikia katika beat na sound tusikie. That was nice. Pia kitu kingine ilikuwa ni namba 5 niliweka yeah, ilikuwa ni Vox. Yeah. Kuleta tu ladha. Kuleta tu ladha fulani katika beat yangu. Sio ikere sana, unajua. Yeah, kuleta tu ile ladha. So ukisikia napenda baba, napenda bibi, napenda bana mama, mama mama. Okay, so the next things ilikuwa ni hii hapa. So hii ilikuwa ndo main guitar ambayo ndo ilitembea kuanzia mwanzo wa biti mpaka mwisho wa biti. Tusikie. Yeah, hiyo ndio jinsi ambavyo ilienda. Ni very simple progression. Kwa hiyo unaweza pia ukapiga kama vile ambavyo mimi nilipiga, au unaweza ukapiga tofauti na wewe ukajiongeza pia zaidi, itakuwa ni vizuri pia zaidi. Kwa hiyo Ukiangalia nilipiga pad, nimepiga kodi ya kawaida, nimepiga percussion na vitu vyote ambavyo nimezingatia nimeshakuelekeza. Kwa hiyo wewe unapotaka pia kupiga beat ya Bongo Flava, hakikisha umezingatia pia yale ambayo mimi pia nimeyazingatia hapa ili uweze kuenda sawa. Yeah, twende. Okay, kitu kingine ilikuwa ni wow, that was nice. Yes. Cool. So haya nilitumia kama marimba yangu tu, yeah, ipo katika Morphine. Kuna kitu kimoja lazima uelewe. Unapotaka kutengeneza beat kali, beat kali kweli kweli, lazima uchanganye kati ya vitu vya kawaida na vitu vya FL Studio. Kama unapiga beat katika FL Studio. So kama unahitaji kitu kikali zaidi, hakikisha una mix kati ya plugin zako kama Nexus na vitu gani, lakini pia lazima uchanganye na vitu kama Morphine, Harmless, yani vitu ambavyo vile vipo katika FL Studio, vitu kama Flex vinakuwa vina sound nzuri. Yeah. Sikia hizi. So zilikwenda kwa kufuata tu kodi, hakuna maajabu sana. So kitu kingine kilikuwa ni hii hapa. Pam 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 pam. Yeah, so hii nimetumia kwenye, hii ni guitar inaitwa Evolution Jazz Guitar, ipo katika Kontakt. So kama una, ni muda wa kuwasiliana na mimi niweze kukupatia. Kwa hiyo lazima upate pate vigitaa, vimute, percussion fulani za kichokozi, ndio unaweza kupata ile feeling, ile flavor ya Tanzania, okay? Okay. Okay, tutakuja huko. Yes. Lakini pia hata kama hizi shakers hauna, unaweza pia kuwasiliana na mimi. Okay, nimependa zaidi shakers hii. I like this one. So kitu kingine ilikuwa ni hichi. Hichi. Pam, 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 pam. Anatana kiss, feeling it. Ni simple tu, ni pa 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 pa. Nimepiga tu kufuata kodi, lakini pia hizi zinaitwa pizzicato. Pizzicato zipo katika Gravity, zipo katika Hypersonic, zipo katika Nexus, Purity, Rav, zipo pia katika Expand. So ni plugin common, lakini kama hujui matumizi yake basi zitakuwa zinakusumbua sana, kwa sababu utakuwa huzipigi sehemu ambako zinakuwa zinahitajika. Mwisho siku hutopata kile kitu ambacho unakuwa unataka. Kwa tukiachia kwenye biti, yes, kitu kingine hapa ni hiki namba 6, nini hichi? Hii ni bass ilipigwa, lakini nilikuwa nimeweka mute. Kwa hiyo tuangalie bass.
Okay, kitu kingine ilikuwa ni piano. Kuisikia. Hapa labda tunaweza tukaistrum. So kwenye beat. So tukiweka na bass hapo. Bass nzuri lazima uchanganye vitu vya chini na vya juu. Sio mtu wa kupiga vitu vya juu tu au vya chini tu. Hakikisha una mix kati ya vya juu na vya chini, kwa sababu chini ni bass sana, juu pia inakuwa ni bass. Mfano ni bass kiasi labda. Sasa sio mtu wa kupiga tu juu tu. Wote wapata bass ambayo iko strong, bass strong zipo chini na ile ya kuimbisha ipo juu. Kwa lazima ujaze, lazima uchezeshe. Juu unachezesha, chini kishindo. Juu unachezesha, chini kishindo. Ndio maana ya bass. So hapa pia kuna hichi cha kutengeneza kwenye chorus. So hichi hapa ni hii ni Omnisphere ambayo nimetumia hapa, lakini pia kama Omnisphere hauna ndio muda wa kuwasiliana. Inaitwa Ethnic Road. Hichi nitumia hii Egyptian Saz A. So hivi vitu vipo tu, kama unahitaji unawasiliana na Talent unavipata, wala haina haja sana ya kupata pressure, okay? So na hapa pia kuna clap. Yeah, hii ndio nitumia kama crash yangu.
Baby shika, nimeshikika, kamwe sitokwenda pengine, apenzi sitompa mwingine. Umeniteka, nimetekeka, kanzi lako tamna pengine, pena ndozi yanibania kwa wache wewe. Malova, penzi limezidi saizi, yani lime saizi over.
Okay? So hiyo ndo kama hivyo. Pia kuna vitu kidogo vilikuwa vimeongezewa hapa. So vitu kama hivi ni muhimu sana katika beat ya Bongo Flava. Hizi ni violin. Unaona? Hii ni violin. So unaweza pia ukatumia katika beat zako, ni nzuri sana, lakini pia kama hauna tuwasiliane niweze kukupatia. Hizi ni vitu ambavyo vinatoa zile sound unique, sound nzuri.
Okay, tusikize intro. Yeah, so hii intro sio issue sana kwa sababu intro bana kila mtu anapokuwa anapiga ni sawa. Lakini mimi nitumia gitaa hapa. Lakini kitu kingine kizuri ambacho nitumia ilikuwa ni Braze, iko wapi? Yeah, hizi zipo kwenye nini? Yeah, hizi hapa. Yeah, plug inaitwa M1, so hii ni nzuri sana wazee, nzuri. So kama utahitaji hii pia unaweza kuwasiliana na mimi, namba ziko hapo chini. Please contact with me uweze kupata hizi zaga kwa sababu zitakupa kitu unique katika biti zako. Tusikilize kwenye muziki. That was nice. Kwenye upande wa drums nitumia ya MT drum kit. Nzuri sana, unaweza kutumia kwenye gospel, unaweza kutumia kwenye pop, unaweza kutumia kwenye muziki wote. Drums nzuri sana pia, kama hii hauna unaweza kuwasiliana na mimi tukajua tunafanyaje, au sio? Kwa hiyo hiyo ndio remake ya beat yangu ya Bongo Flava ambayo nitaka nikuonyeshe kwa siku ya leo. Mimi sina la ziada. Yes, tunaweza tukaisikiza tena kidogo then nikaja kuaga vizuri. So that is our beat. Mimi bwana sina ziada. Naitwa Talent. Nakumbusha kusubscribe, kulike na kushare. Sina ziada tena mimi, tutakutana tena katika video ya majibu mengine. Nimeshajibu hili ya namna gani ya kupiga beat ya Bongo Flava. Tusubiri katika video inayofuata ni jibu gani nitakwenda kujibu, au sio? Niwatakie kazi njema, chao.